Yeah.
Mzee alinitamkia neno la Kisukuma ambalo naita chacharu kimuni wachishoke chako.
Mm. Yeah.
Yaani kuna samaki fulani au kambale.
Mm. Kambale.
Kambale mvua inaponyesha nyingi, mto ukijaa ukipita, sio huwa unaenda ziwani.
Yeah. Yeah.
Sasa yale maji yakichanganyikana na yale ya ziwani, wale kambale huwa wanakuja wanafuatilia ule uchafu.
Yeah. Yeah.
Wanakula ule uchafu.
Mm.
Sasa wanapokuja watu wanakuwa wamejiweka tayari kwa ajili ya
Kamata.
kukamatisha, kwa kuchoma hivyo, wanakuwa na vimkuki wanachoma.
Mm. Yeah.
Sasa ukiwawahi wanarudi.
Mm.
Sasa ndiye alitumia huo msemo kwamba umewarudishako kabla hawajapanda.
Ah, okay. Ah, okay.
Kanuni yake wapite wapande juu, alafu mtokee kwa nyuma mna.
Mm. Ah. Eh.
Basi bwana
Mhm.
kaniambia sitakuoza kabisa na hakuna mahali ya kuozesha wewe.
Mm.
Umeniaibisha sana.
Mm.
Mke umetafutia na baba yako na babu yako, shangazi yako, na unakataa.
Eh.
Sitakuozesha.
Mhm.
Sina mahali ya kuozesha wewe.
Mm.
Na mimi moyoni Mungu yupo.
Mm.
Nitaoa tu.
Mm.
Basi tukawa tumerudi tukaja nyumbani.
Mm.
Lakini ndio hivyo tukaishi.
Mm.
Baadaye sasa akaniambia tafuta mke uoe.
Mm.
Miaka mingi ilishapita hapo.
Mm.
Mwaka kama moja, miaka miwili.
Mm.
Pia tafuta mke uoe.
Mm.
Basi nikatafuta mke nikampata.
Mm. Okay.
Hapo ndugu mwandishi, kuna changamoto za aina yake ambazo nilizipitia.
Yeah. Okay.
Nikawaendea sasa wale mabinti, binti ni mmoja wa mabinti niliyekuwa namuona.
Mm.
Kanuni wakati tulikuwa tunafundishwa, nataka kupata mke omba Mungu akufunulie.
Mm. Yeah, okay.
Sasa nienda kuomba Mungu nikafunuliwa yule yule niliyempenda.
Mm. Mhm. Ah, okay.
Kumbe ni hisia zangu tu, wala sio Mungu.
Okay. Yeah.
Kuwaza tunapowaza.
Mm.
Unaona, nikampenda yule binti, nikaenda kumweleza mzee.
Mm.
Mzee naye akaniambia ukitaka kuoa wewe ni mtoto wa maskini, hatuna mahali nyingi, usiende kwa tajiri.
Mm. Mm.
Sasa mimi nipenda kwa tajiri, nenda kwa maskini, binti yuko kwa fulani, ameokoka sana, onyesha kwa fulani au kwa fulani.
Mm. Mm.
Sikuwataka wale watu.
Yeah.
Ona, sababu mmoja wapo anayetajwa ni yatima, ndiye huyu mke nije naye sasa.
Mhm. Mm. Ah, okay.
Ni yatima, hana baba hana mama, meishi maisha ya shida, tunafahamu.
Mm. Mm.
Sikupenda kabisa, hata sikuhitaji.
Yeah.
Naona basi kaniambia tafuta, nikamtafuta yule binti.
Mm.
Fuatilia yule binti, kati nimetumia taratibu zangu za kumpata yule binti kwa mchungaji, akatokea kijana mwingine nyuma yangu, akaenda kwa mchungaji, akapostiwa haraka sana mchungaji kwa yule binti mpaka kwa wazazi wa yule binti.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Okay.
Sasa yule binti tulikuwa tumeshaongea naye tukakubaliana.
Yeah. Mm.
Nilipoitwa binti akasema fulani amesema wewe ni ndugu yake, mwezi kuoana.
Mm.
Ndio mimi sasa.
Okay.
Binti aliniita akaniuliza imekuwaje sasa?
Mm.
Mbona umenikana tena kwa mchungaji wakati tumeshakubaliana?
Mm. Mhm.
Imekuwaje? Wakati mchungaji alisema anashughulikia swala hili.
Mm.
Sasa kama anashughulikia kwa nini anasema hivi?
Mm.
Sasa inakuwaje? Sema mimi yule simtaki.
Mm.
Kumtaki siwezi sasa.
Mm.
Mimi yule nitamkataa. Maisha tambulishwa na kwa wazazi. Tuliendesha uchumba si kwa siri siri mwaka mzima na yule binti.
Mwaka mzima. Okay.
Kamkataa yule kijana katia mgomo, lakini hata mimi matokeo yake sikumuoa.
Okay.
Sasa mzee alipokazana anatafuta binti uoe.
Mm.
Wakati mmoja sasa namfuatilia huyo binti, mambo hayajaeleweka, ule uchumba wake kufa,
Mm.
kuahirisha ule uchumba.
Mm.
Mzee akakazana anatafuta mke uoe.
Okay.
Alishaniachia sasa, ananing'ang'ana sana.
Yeah.
Mkubwa wake akamwambia mwache, ambake moyo wako unapenda usimlazimishe.
Mm. Yeah.
Mbeleni asije akatokea matatizo, baba alinilazimisha, mwache.
Mm. Mm. Mhm.
Basi bwana, nifuatilia hivyo ikashindikana.
Yeah.
Kuna mama alikuwa anamwagiza, nilienda kwake nikakuta bado, nikamwambia usirudi kwa tena, usio mpango wa Mungu, usirudi kwa tena.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nakumbuka kwa ni usiku, nilienda nalia njiani, sema Mungu, usinionyeshe mke wangu, kama sio huyu usinionyeshe mke wangu,
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
onyeshe mke wangu. Basi
Mm.
Jumapili yake mama mmoja akaniita, sema fulani, njoo na shida.
Mm. Yeah.
Nikaenda, kanieleza Nimeona ndoa inatoka kwenye kwake na fulani inaenda kwenu na imepokelewa na dada zako wewe.
Mm. Mm.
Muoaji ni nani? Ni wewe.
Mm.
Na niliyemuoa ni nani? Ni fulani. Sasa anayesema ni binti yule niliyeelekezwa na mzee nikakataa, yule yatima ambaye amekuwa tunamdharau, tena sio kabila langu, namdharau tu.
Ah, okay. Mm.
Unaona?
Okay.
Yaani wala hata wazo la kwamba nitamuoa huyo halikuwepo.
Mm.
Basi kamaeleza mimi bwana sijawahi kuonyeshwa lolote juu yake.
Mm.
Labda kamuulize wewe. Kaenda kuzungumza naye akasema nishaonyeshwa mara nyingi juu yake.
Mm.
Mara nyingi yeye. Akaniletea jibu yule mama. Ndugu yangu, sikujua upendo ulikotoka ni wapi.
Mm.
Yaani moyo wangu na akili yangu ilibadilishwa ghafla.
Okay.
Nikatokea kumpenda yule binti na kumhitaji kupita kawaida.
Mm.
Basi sasa ikabidi nimeeleweka, tukajitambulisha kwa mchungaji nini, tukakubaliana.
Mhm.
Maisha ya uchumba yakaendelea kama mtu na mchumba wake.
Yeah. Yeah.
Sasa mzee si ameniambia oa na mahali ipo.
Mm.
Ile mahali ikaanza kutapanywa. Kwanza mzee mwenyewe kaoa.
Mm.
Akaoa yeye mwenyewe kwanza.
Akaoa tena mwingine.
Akaoa mke mwingine. Na tena yule mke ni mgonjwa.
Okay.
Kaanza kumtibisha kwa waganga. Ile mahali ambayo itarajia nitolewe mimi, ikaenda kutibisha ile mwanamke na kutoa kule kwao.
Mm. Ah, okay.
Sasa nipate wapi mahali ya kutoa sasa?
Mm.
Ikawa shida.
Yeah.
Nilikuwa nimelima pamba, ile pamba ikafa kupita kawaida.
Mm.
Sikufanikiwa kupata mavuno mazuri.
Mm.
Ile pamba ikaharibika.
Mm.
Kupata mavuno kidogo mno.
Mm.
Nifanyeje sasa?
Yeah.
Jibu, nifanye biashara.
Mm.
Maana haikisi, niliambiwa mahali 100,000 tu.
100,000.
Lakini kwa bado hela.
Ilikuwa hela nyingi kipindi hiko.
Miaka 90 kitu hapo hela nyingi.
Mm.
Basi bwana, 100,000
Mm.
nipate wapi?
Yeah.
Nikafanya biashara mjini. Ikabidi niende Sengerema. Nikamwaga mchumba wangu naenda. Kwa sasa mwezi fulani natoa ndoa, natoa mahali, alafu tunaandikisha na ndoa, tunafunga ndoa.
Mm. Okay.
Na mzee akaniambia nenda huko na mimi nitakuta nimeshapalangana huko nitakuongezea.
Yeah.
Nilienda huko nikaanza kufanya kazi ya mtumba.
Mm.
Kimbiza mtumba, kimbiza mtumba hiyo Sengerema. Sengerema maeneo ya kando kando ya ziwa huko.
Mm.
Kimbiza mitumba nikapata hela.
Okay.
Pata hela narudi sasa nije nitoe mahali.
Yeah.
Ile hela yote nikaibiwa kwenye basi yote.
Ukaibiwa.
Yote ikaibiwa.
Yeah.
Na siku zimesha karibia. Toka tu nitoe mahali tuandikishe ndoa.
Mm. Okay.
Nashuka stendi pale ninaposhukia, naomba tiketi yako.
Mm. Mm.
Najipapasa nilipokuwa nimeweka hela,
Mm.
ndugu yangu, haipo.
Hakuna fedha.
Hakuna fedha.
Mm.
Nilihisi kuchanganyikiwa. Bahati nzuri nikaipata ile tiketi, nikawapa.
Mm.
Wakaenda. Nikabaki sana jipapasa ile. Sasa machoni pa watu sema wataniona nimechanganyikiwa, nimekuwaje?
Mm.
Ilibidi niende kwenye kibanda cha mtu fulani kwa tunafahamiana, tukasalimiana, nikakaa pale kama dakika 15.
Mm.
Najiuliza nilie?
Mm.
Nifanyeje sasa? Jibu, nikilia itanisaidia nini?
Mm.
Sasa kwa nini Mungu amefanya hivi?
Yeah.
Unajua nilipata shida.
Mm.
Jasho linitoka mwili wote.
Yeah.
Sema aibu hii nitafanyaje ili ni solve jambo hili?
Mhm. Mm.
Aya, nikawa nimeenda nyumbani.
Mm.
Fika nikamweleza mzee, nilipata hela lakini nimefika njiani nimeibiwa zote.
Yeah. Mhm.
Sikuwa nakuja kutoa mahali.
Yeah.
Basi bwana, mzee kama kuamini.
Mm.
Nikamuuliza labda we mzee? Kasema hamna chochote. Sina chochote.
Mm.
Nifanyeje sasa?
Yeah.
Nikaenda kwa mzee mmoja tulikuwa tunasali naye kuomba ushauri.
Mm.
Mzee yule akanieleza, sasa wewe ndugu, mambo yamekuharibikia.
Mm.
Utafanyaje?
Yeah.
Sasa unaenda kupotea kabisa. Kilichonitoa hapo, nikaona mimi sifai kuishi.
Mm.
Kaona sifai kuishi kabisa.
Ah, kuishi eneo hilo.
Kuishi, yani kuishi nikiwa mzima.
Ah, okay.
Nafuu nife.
Ehe.
Mungu hanipendi.
Mm.
Nimeibiwa akiwa wapi? Kwa sababu kutoka kule nilikokuwa nimetoa fungu la 10, nikatoa shukrani, nikatoa michango, alikuwa na michango.
Mm.
Sasa Mungu alikuwa wapi wakati naibiwa? Mungu alikuwa wapi?
Mm.
Sasa nikaamua sasa niende mlimani huko nifunge maombi huko nifie huko. Mambo tu mawili.
Mm.
Mungu tenda muujiza, nipate hela nikatoe mahali. La sivyo niue.
Okay. Mhm.
Basi nikaweka huko siku ya kwanza.
Mm.
Nikashinda, nikalala mlimani.
Yeah.
Naomba nife.
Mm.
Ilipofika siku ya pili yake,
Mm.
mida ya saa 10, sauti kanijia kaniambia, shuka uende kwa fulani.
Mm. Mm.
Alikuwepo askofu. Nenda kwa askofu fulani.
Mm.
Nikakataa. Sema Mungu usipotenda muujiza nafia hapa stoki.
Okay.
Nikakaa kimya. Baadaye karudia ile sauti.
Mm.
Karudia ile sauti, nenda kwa fulani. Basi ikanishinda. Nikawa nimeshuka. Nilikuwa sijakutana na mchumba wangu hapo sasa.
Mhm.
Tangu nitoke safari.
Okay.
Sasa nikashuka jioni.
Mm.
Nikaazimu, ilikuwa sio mbali, niende kwa mchumba wangu nikamweleze. Ni yatima anaishi peke yake na wadogo zake yuko kwake.
Mm. Okay. Mm.
Nikashuka kwa hofu
Mm.
ili kesho niende kwa huyo mtu niliyeagizwa, maana ni mbali.
Yeah.
Kaenda nikamweleza mchumba wangu. Mweleza yote.
Mm.
Sema bwana, nimekwama.
Mm.
Tafuta pesa nimepata, lakini nimeibiwa kwenye basi.
Mhm.
Na hapa nilipo sina kitu chochote. Kwa hiyo nimekuja kukuweka huru.
Yeah. Mm.
Yeyote atakayepatikana mwenye mahali uolewe.
Okay.
Mimi mambo yameshindikana.
Mm.
Basi bwana.
Mhm.
Si huyu mama akanieleza sawa. Kainama. Anakuja anainuka, anasema mume mwema mtu hupewa na Bwana.
Mm.
Kama wewe ni mume wangu,
Mm.
nenda katafute, tutapata, tutaoana. Lakini kama sio mume wangu, hata kama ungekuwa nazo tusingeoana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nipo na kusubiri.
Okay.
Unajua sikuamini masikio yangu. Nasemaje?
Yeah.
Nipo na kusubiri.
Mm.
Nenda katafute. Unaona?
Mhm.
Basi wakati huo sasa ni usiku, niliondoka naenda nyumbani kwa furaha.
Yeah.
Ninafurahi. Asante Yesu umefanya.
Mm.
Kalala nyumbani. Kesho yake nikaamkia niko agizo kwenda.
Mm.
Enda nikafika pale, askofu sijamkuta, nikakuta mke wake.
Mm.
Kaanza kuzungumza, nikamweleza yote.
Mm.
Akanitia sana, akanitia moyo sana yule mama.
Mm.
Na nieleze ulitaka ampate nani? Si wa kwanza wewe, amepata wengi tu. Lakini vumilia.
Yeah.
Utapata.
Mhm.
Ndugu mwandishi, kitu kilichofuatia hapo mwandishi, nilitoka kule nimefarijika. Nikaja mpaka nyumbani, nikaingia maombi ya siku hizi.
Tatu.
Si wala kunywa.
Okay.
Wakati nimeingia yale maombi, siku ya kwanza tu niingia jioni,
Mm.
nikatokewa na msichana mzuri wa uso. Niliombea ndani ya nyumba. Akaja akapiga magoti nilipokuwa, nilikuwa kwenye juu ya kitanda hivi cha kienyeji.
Ni jirani yako huyo msichana?
Simjui, sikiliza, anakuja.
Okay. Mhm.
Akanitokea tu kwenye njozi.
Okay.
Afika akapiga magoti kwa unyenyekevu. Anasema, kwa kuwa uchumba wako umekufa, ninaamini tu kwamba tutafunga ndoa na mimi. Kwanza mimi ni mzuri kuliko yule. Nimenyamaza kimya mpaka vinywa hivi.
Tatu.
Baada ya vile vinywa vitatu nikasikia mlango unagongwa. Gong gong gong. Hodi.
Mm.
Huyu akanieleza, inuka tu kamfungulie usiogope.
Mm.
Nenda kafungue tu usiogope.
Mm.
Nimekaa kimya tu. Na aligonga mpaka safari hizi. Baadaye nikatoka kwenye ile njozi. Natetemeka. Nikakaa. Kaanza kuhoji. Sema wewe shetani, nani aliyekuambia uchumba wangu umekufa? Na tangu lini uchumba wangu ukafa?
Mhm.
Umekufa? Basi bwana, Nikakaa nikaanza kuhoji.
Mm. Mm. Mhm.
Moja kwa moja nimeshajua ni shetani.
Yeah.
Sema we shetani, nani aliyekuambia uchumba wangu umekufa?
Okay.
Lini? Kumbe wewe ndio umesababisha mipango yote kuharibika. Mzee alikuwa na mahali, umetapanya wewe. Nimelima pamba, imekufa.
Mm.
Nimeenda kutafuta hela, nimeibiwa. Kumbe ni mipango yako.
Yeah.
Hojiana na ile sauti sasa imeshakata.
Mm.
Nikasema Mungu, uchumba wangu haujafa. Uchumba wangu upo na huyo ndiye mke wangu.
Yeah.
Sina mawazo ya mwingine. Kuanzia sasa hii sauti sitaki kusikia
Mm.
ikizungumza tena, sitaki. Nikaomba, nikalani ile sauti, nikakemea. Baadaye nikanyamaza, nikaendelea na mfungo wangu mpaka nilipokamilisha zile siku tatu nikatoka.
Okay.
Kumbe ndo nikawa nimeshajibiwa hivyo.
Mm.
Naona. Sasa yakaendelea maisha sasa.
Mm.
Nilisema sana ndugu.
Mm.
Sana. Sema mno mengi.
Mm.
Huyo binti ametelekezwa. Huyo kijana hana mahali yoyote.
Mm.
Hana mahali yoyote huyo kijana.
Mm.
Atatoa wapi mahali?
Mhm.
Haiwezekani.
Mm.
Naona yakasema mengi. Sasa kilichofuata, mzee ameingiza wazo la kuhama, tuhame tutoke mazingira haya.
Mm. Mm.
Sasa anataka tuende wote.
Mm.
Nikamaliza sasa, mzee, kumbuka uliniambia nitafute mke nioe ili tuhame.
Yeah.
Lakini nimeshindwa kutekeleza hilo agano, mimi sihami.
Mm.
Nasubiri nioe kwanza.
Mhm.
Naona.
Yeah.
Mzee akawa amehama.
Mm.
Nikabaki mimi pale peke yangu
Mm.
na mkubwa wangu wa kike
Yeah.
ambaye baadaye alikuja kuinua mambo mabaya ya dharau.
Mm.
Tukatoweka pale nyumbani, tukatoka wote. Na mdogo wangu alikuwepo, alikuwa anasoma, na yeye akaenda kivyake na mimi nikaenda kivyangu.
Okay. Mm. Mm.
Mpaka kaa hivyo hivyo tu, majumba tu hamna watu.
Mm.
Basi nimeishi hivyo.
Mm.
Mimi sasa nikasema,
Mm.
kwa sababu Mungu niliibiwa, nililima pamba ikafa, nikaenda kufanya biashara nikaibiwa, na wewe unaona, wewe unajua mahali nitatoa wapi.
Mm. Mm.
Pindi hicho visiwa vilikuwa vinatoa sana, vijana wakienda visiwani wanakuja na hela nyingi.
Okay.
Wanakuja na hela nyingi.
Mm.
Nikakataa mimi.
Yeah.
Nikasema unajua nitatoa wapi mahali, na wala siendi kutafuta.
Mm.
Nikaanza kazi ya kuimba kwaya na kuhubiri Injili.
Okay.
Kibaya kabisa tunaimba naye hata mchumba wangu.
Okay.
Namfundisha, ni mwanafunzi wangu wa kwaya. Tunasali kanisa moja, tunaimba naye, tunafanya naye huduma.
Mm. Yeah.
Naona nikaanza kuhubiri, kuitwa kwenda kuimba sehemu mbalimbali.
Mm. Yeah.
Nikawa katika hali hiyo. Wakati fulani Mungu akanitendea muujiza.
Mm.
Nikachukua ndoano kwenda ziwani kuloa, kuvua samaki.
Yeah. Mm.
Nikanasa samaki wengi. Siku moja niliuza 34,000 kwa miaka ile ilikuwa ni hela nyingi, sio kidogo.
Mm. Okay.
Nikaenda nikakodi shamba, nikalima pamba.
Mm. Mm.
Ile pamba sikulimaliza shamba lote, nikalima tu kaka eneo.
Mm. Kadogo.
Mvua ikaenda, kwa hiyo sikufanikiwa kulimaliza, nikabaki hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini ile pamba iliiva kupita kawaida.
Okay.
Nikarudi ziwani kuvua tena samaki, sikupata samaki.
Mm.
Hata kidogo sikupata samaki.
Mm.
Basi nikaendelea hivyo hivyo.
Mm.
Wakati fulani nikaamshwa roho.
Mm.
Kumbuka nilienda kuhubiri sehemu moja inaitwa Mganza.
Mm.
Tunaisikia sikia.
Yeah.
Kiwa natoka kule, kachukuliwa na rafiki yangu twende nyumbani.
Yeah.
Nienda kufanya kule maombi ya siku mbili. Naombea hitaji langu hilo.
Mm.
Nifanyeje, nifanye iweje ili nipate mahali.
Yeah.
Nenda kule, wakati nikiwa pale ikatokea jaribu baya sana.
Ukiwa huko. Mm.
La huyo rafiki yangu kushindana na kaka yake.
Yeah.
Sasa kaka yake akaja kumpiga.
Mm.
Yule kijana alikuwa ameokoka lakini amepitia mafunzo ya ngumi.
Yeah.
Yule kaka hajapitia mafunzo ya ngumi.
Yeah.
Ugomvi umeletwa na nyavu, kwamba kaka ameiba nyavu za mdogo wake.
Okay.
Ndugu, nilisuluhisha hiyo kesi.
Mm.
Kidogo nipigwe, kidogo nifanyeje, lakini huyu bwana akanisikiliza.
Mm.
Basi akaacha, akawa amepigwa yeye, akaumizwa, akamwambia ndugu, hatulipi baya kwa Baya, tulia, Bwana atafanya.
Mm.
Kawa pale kesho yake saa 12 alfajiri, yule bwana akafika analia, ndugu wangu nisamehe, nilikosea. Naona samehe. Kataa kuamka, nikamwambia amka, akamfungulia.
Mm.
Kasameheana hapo, kampa na mihogo ya akachimba, kampa na nyavu zile, akamwambia njoo nikupe na nyavu zingine.
Mm.
Ikawa amani. Kamwambia vipi hapa?
Mm.
Vipi kama mngeuana jana, mngepigana jana, labda akatokea mmoja akafa.
Mm.
Silikuwa ni hasara.
Yeah.
Basi yeye akapita. Nikamaliza huo mfungo wa siku 2. Nikatoka. Wakati natoka kule nilipofika nyumbani, Mungu akanifanyia muujiza wa kupata mahali.
Mm.
Watu walifunguliwa kutoa hela.
Mm.
Mwenye 10,000, mwenye 20,000, mwenye 40,000, mwenye mbuzi, mwenye, mpaka nikatosha mahali ndugu yangu.
Mm. Okay.
Mpaka nikatosha mahali.
Mm.
Kwa nadaiwa 100,000 na mbuzi watatu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sasa nikabakiza, nikapelea kidogo. Nikatanguliza kule, nikaenda nikachukua na wale mbuzi wenyewe, nikakamilisha, nikapeleka, nikaomba mke, nikapewa.
Mm. Okay.
Utalipa, utamalizia wakati mwingine.
Yeah.
Basi si yamewezekana, aliyokuwa anasema haiwezekani, huyu amemtelekeza tu.
Yeah. Mm.
Amemtelekeza tu huyu, hamna chochote atakachomfanyia na cha kumsaidia hakipo.
Mm.
Basi imekuwa hivyo.
Mm.
Tayari nikakabidhiwa mke, nikaandikisha sauti ndoa.
Mm.
Ile pamba
Mm.
ndio ilinisaidia kuandaa sherehe.
Ah, okay.
Sherehe na marafiki zangu akanisaidia, nikaandaa kasherehe kadogo, watu wakahudhuria. Wale wale waliokuwa wananicheka na kusema maneno mabaya niliwaita, wakaja kwenye harusi.
Ah, walikuja.
Wale wale walikuja.
Okay.
Si walikuwa nasema siwajibu neno, ila nasikia tu wanaoyasema wala siyafuatilii.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona? Basi nikawa nimepata mke kwa jinsi hiyo, kwa njia ya muujiza kabisa.
Okay.
Unaona? Na kwa sababu hiyo nimetokea kuwa msaada mkubwa sana kwa vijana wanaohitaji kuoa hawana mahali.
Mm.
Hawana mahali. Wengi sana wameolea mkononi mwangu. Ninawapa mbinu na maarifa ni kwa namna ipi ili waweze kuoa na wakafanikiwa.
Okay. Mm.
Naona. Kwa hiyo maisha yangu ya wokovu yakawa na sura hiyo, lakini yakawa na hali ya kutokupendwa sana.
Okay.
Yakawa na hali ya kutokupendwa. Lakini pia kwa sababu ya kufuatilia, kuna vitu fulani vya kimaisha nilivikosa.
Okay.
Maisha mazuri.
Mm.
Mimi nikajikita sana kumtafuta Mungu.
Okay.
Sasa baada ya kuoa, mzee wangu akaja.
Yeah.
Mzee wangu akaja.
Mhm.
Alipokuja mzee wangu akaniambia twende sasa.
Mm.
Wakati huo mimi nimeshapata wito wa kwenda kutumika tayari.
Ah, okay.
Nimeshapata wito wa kwenda kutumika, sema twende.
Mm.
Kamwambia mzee hapana.
Mzee anataka mwende wapi?
Niende alikorudi.
Ah, okay.
Si umeoa?
Yeah.
Kwa sababu baada ya kupata mahali nimuita aje atoe mahali, akakataa kuja.
Ah, alikataa.
Hakuja, sijui ni aibu. Hakuja, nikatumia tu watu wengine wakaenda kutoa mahali.
Okay. Aha.
Alipokuja mzee kunisihi niende, nikakataa.
Mm.
Nikakataa kwamba mzee nimetuma kwenda kutumika, sitaenda.
Yeah.
Basi mzee akatamka laana, kwa sababu umekataa kwenda niliko, nimekulaani na miungu yangu inasikia, hautakanyaga kwangu mpaka ulete mbuzi niipe mizimu yangu.
Mm. Okay.
Lakini mke wako hatakanyaga kwangu, wala watoto wako hatakanyaga kwangu, nimekulaani.
Mm. Mm. Okay.
Sasa wakati huo anatamka ile laana, niko pale nyumbani alipohama.
Mm. Mm.
Mimi nimeoa sasa mke, nikafikishia hapo nyumbani.
Okay.
Na nikafikishia hapo nyumbani, ninaishi. Sasa baba mwingine mkubwa wake na baba, naye alikuwa na mwelekeo, nikaja pale nikaishi naye.
Mm. Mm.
Sijui ameongeaje na huyu mzee
Yeah.
kwamba mfukuza atoke hapa.
Mm.
Basi Nimekaa siku chache, baba akaanza kuniuliza, unaenda lini kwa baba yako? Lini unaondoka? Akasema, sema mimi siendi kule. Kama uendi kule toka hapa.
Mhm.
Nitokeje nyumbani?
Yeah.
Huyo mtu ananieleza hivyo, hana chombo chochote cha kupikia nini, mimi ndio mwenye vyombo.
Okay.
Nikamkatalia.
Mm.
Siku ya kwanza, ya pili akaniita tena.
Mm.
Sema siendi.
Mhm.
Huyo mzee akaanza kulia, kama ni hivyo mimi nikuachie hapa.
Mm.
Nikuachie, maana yake pale palikuwa tayari palishachukuliwa na mtu.
Yeah.
Mimi fulani amenikabidhi nikae hapa. Niwepo hapa niangalie hizi nyumba. Sasa kwa sababu nikataa kwenda na baba yako, mimi nakufukuza utoke hapa.
Mm. Yeah. Yeah.
Basi mzee anafanya hivi, kama hutaki kutoka mimi niende. Nikamwambie aliyenunua hapa kwamba umenifukuza.
Okay.
Ndugu yangu, sasa nielekee wapi?
Mm.
Sina mwelekeo. Nifanye nini? Nikaamua kutoka, nikarudi kwa mchungaji. Mchungaji wangu na mke wangu. Tukaenda kule, nikachukua kila kitu.
Mm.
Nikamwachia mzee mtungi tu wa maji, wa kuwekea maji.
Okay.
Basi tumekaa siku chache, mzee wangu akaugua. Alipougua, fanya hivi hakuna, tibisha hivi hamna, na hana hela. Si watu akaanza kuniambia, nenda ukamtibisha baba yako. Sasa amenifanyia vituko kama vile na akanifukuza. Ninaenda nikamtibishe nini? Nina hasira kubwa kibao ndani yangu. Sema hamna. Wakanisomea watu, wakaniambia maneno, baadaye ile roho ya huruma ikaja.
Mm.
Nikaenda akashughulika kumtibisha, nikanunua dawa, akadungwa sindano, mzee akapona.
Okay.
Nikaendelea na maisha kule. Kilichotokea sasa hapo, mimi maisha yakanipiga.
Mm.
Nikapigwa maisha, unajua kupigwa maisha?
Mm.
Nikapigwa maisha hapo baada ya kujitegemea na baada ya kuoa nikawa mtu wa vibarua.
Okay.
Nikawa mtu wa vibarua. Lakini nampenda Mungu kupita maelezo sana.
Okay.
Na hapo ni mwalimu wa kwaya tena, nimevuma na sifa nzuri mno.
Mm.
Maisha yakanipiga. Maisha yaliponipiga, nikaamua sasa nifanyeje? Kaanza kupiga vibarua.
Yeah. Yenyewe ngoja tuiweke kazi. Hapo hapo sawa.
Basi bwana, maisha yakapiga.
Mm.
Nikaendelea kupambana hivyo na ile hali.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kaniletea mpaka kukosana mchungaji wangu.
Mm.
Tamkia maneno mabaya. Baada ya kunitamkia maneno mabaya yale kama ya kunishusha
Mm.
na kuwathamini wengine, ilipelekea kukata tamaa
Mm.
kama kutaka kushindwa hivi.
Okay.
Lakini mke wangu akanieleza, ukisema umeshindwa utaweza wapi?
Mm.
Wewe omba Mungu tu, tafute Mungu.
Mm.
Nikamtafuta Mungu. Basi bwana, nikapambana hivyo katika hali hiyo
Yeah.
mpaka nikaona maisha yanapata kauheni. Nikatoka mazingira yale nikaenda maeneo mengine, nikaanza kutafuta pesa huko, lakini na kazi ya Mungu.
Mm. Okay.
Kila ninapoenda lazima pawini, lazima pawake. Naona nimefanya kazi ya Mungu hivyo nikiwa mazingira yale. Mzee wangu sasa amefiwa mama mkwe wake aliyenitamkia laana.
Mm. Mhm.
Amefiwa na mama mkwe wake, na mimi nikahudhuria ule msiba, ambaye ni bibi yangu mimi.
Yeah. Mhm.
Basi nikahudhuria ule msiba, tukakutana naye kule.
Mm.
Kufika kule sijui mambo yalishamgomea kule, alishachukizana watoto wake.
Mm.
Mzee akapiga magoti. Akasema, mwanangu nisamehe.
Mm.
Nilitamka mambo nisiyojua. Nilitamka mambo nisiyojua. Ningekuwa na watoto kama wewe, ningesema na watoto.
Mm.
Lakini sasa hivi hamna kabisa. Nisamehe. Yaani ile laana nimeifuta.
Okay.
Unisamehe. Sio mimi. Nisamehe kabisa. Basi mzee akapiga, nikamwambia mzee, sio wewe.
Yaani mimi nimeshakusamehe kabisa, nimeshakusamehe. Wala usiwe na wasiwasi, usiwe na mawazo juu yangu. Haya yalishaisha.
Okay.
Nikamuinua chini, mzee wangu amenipigia magoti, nikamwambia usinipigie magoti. Mimi ni mtoto tu. Kanieleza sasa uje umlete na mke wako, walete na wajukuu wako niwaone na niwafanyie sherehe. Basi kilichofuata pale sasa nilienda kufanya maandalizi kwenda na mke wangu kule.
Okay.
Laana imeshatanguliwa, imeshafutwa.
Yeah. Yeah.
Maana wakati anatamka laana, mimi nasema utamlaanije aliyebarikiwa?
Okay.
Na mambo haya ndugu mwandishi kwamba yanatokea sana, na kuna watu wengi wamepelekea kuacha wokovu
Okay. Mm.
kwa sababu nyumbani ameokoka, nyumbani baba na mama ni wapagani, ni waabudu mizimu, wana mambo yao, na pengine asiwe baba na mama au awe ni mme na mke.
Wow. Mm.
Naona awe ni mme na mke, yametokea sana, wengi wamepoteza wokovu akiwa anatishiwa kupigwa au ndoa ivunjike, wafarakane, wachane.
Yeah. Okay. Yeah.
Naona nyumbani akiwa anatishiwa kufukuzwa na wazazi, lakini pia kutengwa na ukoo.
Mm.
Naona, lakini mimi nimemwona Yesu akitenda mambo makubwa, yalianzia kwangu mimi, lakini bado pia hata kwa wengine.
Mm. Yeah.
Naona kwa nini shetani unapoamua kuokoka
Mm.
anakufuatilia, lazima akufuatilie.
Okay. Okay.
Mizimu inakufuatilia. Kila nguvu uliyojihusisha nayo kabla hujaokoka itakufuatilia ili kurudishe.
Okay.
Naona, kwa sababu anakuwa anaelewa amekupoteza. Kwa hiyo ataangalia sehemu ambayo wewe watakubania kwamba huyu tumpatie wapi?
Mm. Yeah.
Tumpatie wapi huyu ili tumnase. Basi nikafanyiwa hivyo hata mimi.
Yeah.
Kuanzia kule kwenye kuoa. Kwanza nikaoa. Mzee alisema sitaoa, nikaoa. Nikawa kinyume na maneno yake.
Yeah.
Nikapata mke. Lakini pia hapa wengi sana wanafeli.
Okay.
Mpaka sasa watu wameacha Yesu, wamerudi kwenye matatizo na wako wengine wanateseka.
Mm.
Mwingine kabisa alitokea labda akatendewa muujiza. Pengine aliombewa akapona.
Mm.
Ni mke yuko kwa mume wake.
Mm.
Lakini baada ya kupona mume wake hataki aendelee na dini. Mwingine yuko kwa wazazi au kwa walezi tu fulani wa kwake wanaomlea anakaa kwao.
Mm. Yeah.
Sasa ametatuliwa tatizo lake, baada ya lile tatizo amezuiliwa kuendelea na dini. Naona? Sasa mara kwa mara wengi matatizo haya yanarudi.
Mm.
Kama umeombewa na ilikuwa ni mapepo, matatizo yanarudi. Naona? Yanaporudi yale matatizo, tatizo linakuwa kubwa zaidi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo wengi sana wamefeli katika eneo hili.
Kwamba mtu akiombewa ili aendelee kuwa salama, manake lazima ajue sasa namna ya kuomba, kukaa kwenye system hizo.
Lazima akae kwenye mafundisho, yani kwenye neno la Mungu afundishwe, kwa sababu ile inakuwa ni wito tu. Mungu anamuita kwa njia hiyo.
Mm.
Sasa kwa sababu amemuita kwa njia hiyo, anapofika sasa kwake kuna kitu cha kumwelekeza ili afanye.
Mm.
Na kile kitu sasa ndio muhimu zaidi ya hili tatizo.
Okay.
Ile kama aliombewa kapona, si alikuwa ni tasa kaombewa kazaa, si alikuwa na shida gani kasaidiwa, ule ni wito tu. Mungu anawaita watu kuja kwake kwa njia nyingi sana.
Mm.
Naona? Njia nyingi sana anawaita watu na wanakuja kuokoka kwake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitoe tu ushauri kwamba
Yeah. Mm.
kama kuna mtu hivi ninavyoongea pengine unawaza kuacha wokovu kwa sababu tu umezuiliwa na mume wako, umezuiliwa na wazazi, ukoo wako umekuinukia, pengine labda ni waganga au pengine ni wa dini nyingine kabisa si ya Kristo, na unatishiwa kuuawa au kufukuzwa, kutengwa na ukoo.
Mm.
Hizo ni njama tu za Ibilisi na hazina ukweli wowote.
Okay.
Yesu wetu ana uwezo mkubwa sana wa kukutetea wewe ambao unapitia hayo, kiasi kwamba hutazulika.
Okay.
Hakuna dhara lolote litakalo kupata, utapigwa lakini utavuka.
Okay.
Na ukishavuka, kwa nini shetani anadai hapo? Kwa sababu anaelewa wewe ukishaendelea utakuwa msaada pia mlango hata kwa hawa waliobakia kuwatoa kule.
Okay.
Kwa hiyo anatafuta shetani ya kudhibiti ili na hawa wasije wakakufuata. Kwa hiyo ukiendelea tu kavuka hivyo vizuizi,
Mm.
utatokea.
Utatokea kuwa msaada kwenye ukoo, utakuwa msaada mkubwa kwenye ndoa yenu, pengine hata kwenye kazi unakofanya kazi.
Mm.
Labda kuna mambo hayaendi, utatokea kuwa msaada.
Yeah.
Mimi ndicho kitu kilichotokea nyumbani baada ya kusimama kwenye wokovu.
Okay.
Kama nilivyoeleza, nikapitia hizo changamoto zote za kuzuiliwa na nini, lakini nikastahimili.
Mm.
Nimetokea kuwa msaada kwenye familia yetu. Mpaka sasa hivi ninavyosema hivi, baba mwenyewe amekufa nikiwa nimemwombea sala ya toba.
Yeah, okay.
Manake aliokoka.
Okay.
Naona, lakini ndugu zangu karibu wote wameshaokoka, walinifuata wote.
Yeah, okay.
Tunaishi maisha mazuri, maisha ya raha, maisha ya amani, tunapendana, tunathaminiana sana. Naona, lakini pia bado hata kwenye ndoa zetu tunaishi kwa amani.
Mm.
Naona. Kwa nini? Kwa sababu ya nuru ya Yesu iliyoingia kwenye fahamu zetu na kwenye mioyo, lakini pia na kwenye ukoo, lakini pia heshima kubwa ambayo tunayo hata kwa kiukoo kutoka kwenye familia yetu.
Okay.
Tunaheshimika sana. Tukiwa na vikao vya ukoo tunapewa sana kipaumbele.
Mm.
Naona. Kwa hiyo nikushauri wewe unayekata tamaa, usikate tamaa. Yesu yuko pamoja na wewe. Biblia inasema kwamba shetani anaunguruma kama simba, lakini sio simba. Yesu ndiye simba.
Okay.
Yeye ni mfano tu wa simba, anaunguruma kama simba ila sio simba, na hana madhara yote, na alitiwa chini yetu. Biblia inasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale mnayoyapitia yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani kote. Kwa hiyo si wewe wa kwanza kuyapitia hayo, na ukirudi nyuma utakuwa umehatarisha maisha yako, lakini maisha ya familia yako na ukoo wako pia. Kwa hiyo ni vizuri kupambana. Unapookoka uelewe kwamba umeanza vita kupigana na adui Ibilisi ambaye anakufuatilia ili akurudishe kule ulikotoka.
Okay. Okay. Okay.